Sasa kwa sababu sasa unaona unawakandia sana watani wako.
Yeah.
Wewe leo saa 1 una kibarua dhidi ya FC Constantine.
Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu wote ni majanti kwenye ligi zao. Huyu anaongoza ligi, huyu anaongoza ligi.
Anaongoza ligi ya Azam.
Anaongoza ligi, anaongoza sio ligi, yule anaongoza michezo sio ligi bwana. Ligi anaongoza Simba. Azam anaongoza michezo sio ligi. Anaongoza ligi ni Simba. Tofautisha kuongoza ligi na kuongoza michezo. Sawa? Anaongoza ligi ni Simba, anaongoza michezo ni Azam. Kwa hiyo leo saa 1 tunakwenda kuangalia majanti ambayo kwenye ligi zao wao ndio wanaongoza.
Ulikuwa tegemea Fadlu aingiaje kwa siku ya leo?
Yaani sasa hivi Simba uzuri wake hata kama ukisema hawezi kucheza namba 10 hawapumzika. Twende hivyo hivyo.
Ili swali ambalo mnaruka sana Simba hamna first 11.
First ni ya nini? First ya nini? Ile kama vile yani kama vile mchezaji wote wewe namba 10, namba 10 unazo 3. Namba 3 unazo 2. Namba 2 unazo 2. Namba ngapi? Namba 3 unazo ya nini kwa kwanza first 11 ya angeza cheza nini? Mfumo wa pale leo kamka vizuri cheza.
Ukionyesha mazoezini
Leo mazoezini kufanya vizuri unaenda kacheze mpira. Haina haja kukalili, sijui Aziz Ki cheza. Sijui fulani cheza. Leo ukiamka vizuri, nani mwa vizuri?
Ateba,
Ateba, twende. Nani Mkwala?
Mukwala, Ahoua, Okejepha.
Weka kazi. Yaani pale nimkwambia kazi juu ya kazi. Ukoje mashine hizo.
Lakini Kagoma mnamloga wanasema. Kagoma anasema kwamba akifanya mazoezi peke yake yupo vizuri, lakini akiingia kwenye timu mazoezi na timu na wenzake maumivu ya paja, nyama za paja,
Kagoma hawezi kulogwa na wanasimba. Kagoma hawezi kulogwa na wanasimba. Na majeraha kwa mchezaji ni kawaida sana. Yaani kupata majeraha mchezaji ni kawaida sana. Hiyo sio Tanzania, sio Afrika, hata Ulaya. Mchezaji kupata majeraha ni kawaida. Mtu kama Hazard ametoka Chelsea mpaka leo furaha kucheza mpira yeye hana. Unajua hilo?
amestaafu.
Na amestaafu kabisa. Alikuwa majeraha kila siku. Sio unajua hilo? Sasa ukisema analoga, anamloga nani sasa? Nani akuloga? Kwa sababu anakulogana ndio huko. Huku na mpira. Unaposema Simba mpira, uchawi kule. Ndio maana kila mtu akitoka kule lazima akajiandae kwanza kwamba hapa ninatoka, lazima akajiandae kwamba hapa lazima tutaushiwa kitu. Sio unaona kile Mayele hao. Mpaka leo hii atamani kurudi pale.
Kule wapi?
Nimekuambia mpaka leo hii atamani kurudi si Yanga. Kwani wachawi si Yanga?
Yanga?
Kwani wachawi si Yanga? Nani asijue kwamba Yanga ni wachawi? Hao wenyewe wanajua kwamba sisi wachawi. Nimekuambia mwite mwenye Yanga yote atakwambia mimi mchawi. Na kama kusema mimi mchawi huyo sio Yanga, huyo ni Simba.
Wananchi waamini wao mpira sayansi.
Nimekuambia mwite mwana Yanga yoyote hapa. Kama kusema yeye mchawi, basi huyo Simba sio Yanga.
Kocha mashine ya Kijerumani gusa twende kule.
Guta tena kule wapi? Ujerumani au kwa Mpalange? Hivi unajua mpira wa Afrika? Guta tena kule mtu wapi? Yule kocha kwanza Ujerumani hawezi kutoka kocha anaitwa Saidi. Ujerumani hakuna binadamu anayoitwa Saidi.
Yule ni Sidi.
Sio Sidi. Sidi amekatisha huku kwa mwana aibu. Yule amemtoa sio Komoro hapo anamuita Saidi.
Yule Mjerumani bwana.
Hakuna Mjerumani mle. Na Mjerumani afugi ndevu kama vile.
Na Fadlu naye taifa gani?
Nani?
Fadlu.
Fadlu Solomon mashine superstar yule. Mindevu hana yani ukimwangalia bisho fulani hivi. Ana mambo mengi yani. Yaani ni oya yule mtu achana naye kwanza. Kwanza ni msela, sio kama lizelize kama lile. Wewe unafuga midevu kama hivi kama unafanyaje? Unaenda kwa kusalisha msikiti. Kuja mtu kama Fadlu. Ile mashine
Wote tunavaa suti lakini.
suti yule wanamvalisha suti, wanamforce avae suti afanye na Fadlu, haiwezekani. Yaani yule wakimvisha suti afanye na Fadlu haiwezekani. Miaka 700 Fadlu yule yule. Yule na suti tofauti. Yule avae kanzu apewe msikiti akaswalishe. Yule avae kanzu apewe msikiti akaswalishe. Yule na mpira tofauti kabisa. Wanamforce tu. Ndio maana akifunga anajinamia tu hivi. Hajui chochote masikini ya Mungu. Wewe uwezekani kocha leo hii unamsajili unamtoa kocha, wanabishana mlangoni. Huyu anatoka huyu anaingia. Kuna mpira hapo. Hata kumfikiria kwamba hapa kocha gani tuchukue hapa hakuna. Anatoka siku Gamondi anabishana mlangoni. Sasa hizi safi. Unaenda wapi? Mimi ndo kocha au mule.
Mbona mlete Benchika kocha la kafu na mambo akamshinda?
Sasa Benchika na CV zake. Yule ana CV za Selusi.
Ila Fadlu sasa ameiweza Benchika kitu ambacho kilimshinda Fadlu amekiweza.
Ndio maana nakwambia Simba sasa hivi wametulia. Yaani ukisikia viongozi wa Simba sasa hivi ni wametulia. Ndio maana kile wanachokifanya kinanyoka. Ukiangalia Simba sasa hivi imetulia, mashabiki wao tumetulia. Na mimi nasema Tena naongea kwa kinywa kipana. Mshabiki yoyote wa Simba hajiamini anapotembea. Mshabiki yoyote wa Simba hajiamini anapotembea, asiwe na wasiwasi. Hata kipindi anafua asichague nguo za kuanika nje. Nakupa hiyo. Yaani mshabiki yoyote wa Simba hata kama anafua asichague nguo za kuanikia nje. Zote anike nje.
Zote
Hata kama zikichanika, nguo yoyote kama imechanika anike nje. Mshabiki wa Simba tunajiamini.
wenye nchi
Unakwenda kuona shabiki wa Simba uelewe una mahali, nenda na jezi ya Simba mpya.
unapewa mke.
Waambie mimi ndio ubaya ubwela. Ingia hapa unapewa mke sasa hivi.
Sasa kuna swala la Djigui Diarra na Musa Ping Ping Kamara. Djigui Diarra mpaka sasa hivi karuhusu magoli 4 kimataifa. Ping Ping Kamara ana clean sheet na leo mchezo wake wa pili. Unaonaje performance zao kwa sasa hivi? Ukiwekewa Djigui na Ping Ping, nani namba yako moja sasa hivi?
Usifananishe mchicha na nyama. Usifananishe mchicha na nyama, japokuwa zote mboga unakula na unashiba. Nyama nyama, mchicha mchicha. Djigui Diarra mpaka sasa hivi kachanganyikiwa. Djigui Diarra sasa hivi kipimo bongo wake tayari shapishana.
Wananchi watakutafuta.
Nimekuambia Djigui Diarra kipimo bongo wake wa kushoto ameenda kulia, kulia ameenda kushoto. Mwangalie akiwa anacheza kwenye mechi. Djigui Diarra mjua sisi kwanza lazima apange wachezaji. Djigui Diarra kipindi kile sio huyu ambaye mpagawa, sio naye alivuta shisha naye. Alikuwa kiongozi, kipa kiongozi. Wale mabeki kina Mwanyeto alikuwa wanatulia. Yeye. Unamwona Djigui Diarra anapanga wachezaji, lakini sasa hivi amekaa tu kimya na hajui cha kufanya sasa hivi. Ashapagawa sasa hivi. Waangalia beki wake wale. Ndio wale wale wa siku zote. Na Baka sasa hivi kimekuta kitu gani?
Baka asema ni hali tu ya mchezo.
Sio hali ya mchezo, kaambukizwa yule wene. Yule kaambukizwa, unajua hivi vitu vinakwenda, haiwezekani mtu akivuta sigara hapa huku moshi usikukuta yeye kule. Haiwezekani. Na wale kinachoumiza zaidi kule wanakokaa kule wanakaa kama vile hapo mkoleni. Wachezaji sasa hivi unawaachia. Mwangalie Chacha Ahoua anaenda Bunju. Mwangalie Mavambo anaenda Bunju. Mwangalie kina Ateba anaenda Bunju kama Ulaya na mikoko tu kwa safari hiyo. Mazoezi saa ngapi? Saa 2. Michuma tu hivi. Haya, angalia wale. Wamerudikana hivi kama vile kwa jandoni. Yaani wachezaji wamekaa sehemu moja kama kwa jandoni. Wamejengewa kama hapa kiolu tu. Wote na kabla. Ukikaa ucho na kuona. Unavaa nguo na kuona unana. Ndio maana Karinyo kipindi akakimbia. Kwa sababu alikuwa mweupe kama Juma ndefu. Mchezaji mweke kama Ulaya. Mchezaji anataka kujienjoy kidogo na maisha yake. Mchezaji hawezi kufunga kama mbuzi.
Sasa malalamiko yenu ni yapi? Wakienjoy mnawakuta kidimbwi, mnawalalamikia, mnawarekodi na video.
Ndio maana wakiachiwa wakienda kidimbwi wanafanya mpaka wanapitiliza kwa sababu wanakaa vile mageni, kumbe kawaida tu. Ndio maana leo ukiwaachia wanakwenda mpaka mwisho wa siku wanakuwa wageni vile vipi.
Lakini Diarra huko kote hatumuoni. Hii ni hali tu ya mchezo.
Umeona Diarra? Diarra hajamuona.
Diarra hatumuoni popote. Max Diarra tunaona kanisani na shughuli zake, lakini Djigui Diarra performance yake mpaka sasa hivi haieleweki nini kipo nyuma ya Djigui Diarra.
Ukitembea na mwizi lazima utaiga tabia za mwizi.
Au performance ya Kamara inamtia wasiwasi.
Nimekuambia hivi, performance kama yeye muhusu yeye, angalie na maisha yake. Nimekuambia ukitembea na mwizi ndio utakuwa mwizi. Yaani rhythm ya Yanga yote ishafeli. Rhythm ya Yanga yote ishafeli. Kuanzia viongozi wamefeli, wachezaji wamefeli, hata baadhi ya mashabiki nao wamefeli. Hawajui Yanga, watakwambia tu ndio wanasikiliza kama nakwambia uwanja ule mbovu. Uwanja sijui nani, si vitu vidogo. Kule kote kutapatapa. Waseme ukweli viongozi wa Yanga kwamba timu yetu ni mbovu sasa hivi. Mwakani msimu ujao tutaitengeneza timu yetu itakaa vizuri. Sijui mnaelewa hapo? Lakini kusema sijui uwanja mbovu, tunahamia sijui KMC. Na KMC kule mwambia wanafunga CCTV kamera. Ukienda kuloga unaonekana kamera hizo. Sio kama hizi za kawaida hizi. Ukienda kuloga unaonekana. Bwana analoga, wanakutoa nje. Kule wanazifunga sasa hivi.
Lakini wewe ndio mtaalamu wa kuloga, ushapigwa define na kafu kisa ulozi.
Sisi hatukuloga, kuloga loga kama vile hadharani. Sisi tulikuwa kuatisha, ule ni mkwala mkubwa. Yaani ule ni mkwala mzito.
Nataka kuchoma uwanja.
Sio uwanja tu. Hata majibu yetu ingechoma moto.
Kwa hiyo leo mnategemea kwamba leo huko Arabu kazi wanayo.
Tumekuambia kwanza wanajua. Yaani Simba, Mwarabu yoyote, timu yoyote dunia Afrika anapangiwa na Simba, najua kwamba Simba ni timu aina gani, sio timu ya kawaida. Sisi umeelewa?
Yaani anajua kwamba Simba ni timu ya aina gani. Hao wengine wanapita njia tu, sio mambo yao yale. Hao wengine wanapita njia, sio mambo yao yale. Yale mambo ya wenyewe. Wazee wa Msimbazi. Ndio maana leo hii hata kama ukisikia Simba ni mbovu vipi, uwanja unajaa.
Mkujaza mara mwisho.
Hatukujaza kwa sababu kulikuwa na uchaguzi. Watu waligawanyika kitaifa. Kuna wengine tulikuwa tunahangaika kule uwanja wa Taifa, kuna wengine wanahangaika mitaani kuchagua. Na kweli tukakamilisha. Taifa kapigwa mtu, mitaani kapigwa watu.
Eh?
Sijui mnielewa hapo?
Sijakupata.
Ile siku tunapiga na uchaguzi unapigwa. Taifa tukapasua na mitaani ikapasuliwa. Mambo yakaenda hivi.
Kwa hiyo utabiri wako leo kwamba Simba atapata ushindi wa goli ngapi?
Leo mna yaani hamna tumewakosa. Hiyo gani ya mambo msamaha kwa bwana? Si bwana tusameni.
Mpo ugenini lakini kumbukeni.
Hakuna sisi Simba sasa hivi hamna ugenini wala nyumbani wala wapi wala ukweni. Popote kimkuta mwanamke analiamsha tu. Simba sasa hivi nakwambia. Hii Simba nakwambia Simba kina Mavambo. Simba naelewa? Hii Simba nakwambia Simba kina Charles Ahoua. Hii Simba kina Ateba.
Mukwala
Mwakina Mukwala. Huyu Ateba kichukua mali kiweka hapa kiweka chini uchukui.
anamwekea Okejepha.
Anamweka Kojefa, kama kumweka Kojefa hujaua au Kibu tuondoke.
Baba Esther
Mashine hatari hiyo. Hiyo mashine hao ndio achana nao watu hao. Hao ndio waasisi wa Simba hao.
matokeo lakini hujanipa.
Matokeo chuma mbili tunaweka wale. Sio ndio kulipa kule Arabuni.
Kule Arabuni mnashinda.
Wao wanapiga wao mbili. Na sisi tunalipa mbili baba tunaondoka.
Mnawalipia wananchi.
Tunalipia na hao wananchi wapo na wewe.
Taifa haliwezi kudhalilika.
Kuna wananchi bwana. Tumekuambia taifa haliwezi kudhalilika mbele ya Simba akiwemo kule kule. Nisikize kwa makini. Na hii chukua hii. Yaani Simba Sports Club hawezi kuona taifa lake linadhalilika eti kwa mtu fulani amelidhalilisha na ipo huko kwa kacha hivi hivi. Sio Simba hiyo. Sio Simba najua mimi. Simba leo kama kumpasua mbili tatu.
3-2.
Yaani akitia ujeuri kwa sisi tuko nyumbani na sisi ndo tuforce tupate matokeo tatu. Wakisema bado mkubwa si bado bana kidogo hivi. Mbili wachague wao. Kupigwa tatu kupigwa mbili.
FC Constantine Ndonya asema mchague wenyewe, mpigwe 3 au mpigwe 2. Kumbuka kwamba interview hii inapewa nguvu na K4S Security. Hawa ni wataalamu wa ulinzi, mabouncer kwenye my event au chochote ambacho unahitaji ulinzi, basi hawapo. Pia interview inapewa nguvu na Ujiji Broadcasting Academy UBA, ambapo kinapatikana pale Kigoma, kinatoa elimu ya astashahada na astashahada ya uandishi wa habari. Mimi naitwa Stana, nyuma ya kamera ni director Humphrey Cameroon. Asante sana. UBA TV, excellence is our signature.
UBA TV, excellence is our signature.